Yake nikakuta nyoka amelala nyuma ya nyumba yangu, yaani hatikisiki, hafanyi hivi, navyompiga ametulia, wala hatoki mpaka nikamuua.
Amina, amina. Hebu shangilia kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo. Shangilia, naomba mama usimame. Shangilia kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Sikilizeni niwaambie, unajua mtumishi wa Mungu anapofanya jambo, upako huwa haununuliwi. Hauwezi ukanunua upako. Haleluya. Hauwezi ukafanyeje? Ukanunua upako. Kuna watu wameponywa magonjwa ambao hospitali wangegharamia hata mamilioni 2, milioni 3, lakini wamepona kwa maji ya kawaida ambayo imeombewa. Haleluya.
Amen.
Hizo unazoleta ni sadaka za kupeleka nini? Injili, sio kwamba unanunua. Hauwezi kununua upako. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni mjanja na ni mwerevu. Kuna vitu vinavyofanya kazi kinyume na maisha yetu kwenye manyumba yetu, hauvioni kwa macho ya nyama. Na tunapoombea maji haya, tunapoyaombea tunatamka maneno ya kwamba e Mungu, ninaomba kila kilichojificha kikafichuke, kiwe ndani yako, kiwe kwenye mji wako, kiwe kwa watoto wako, kipate kufichuka kwa macho ya nyama. Haleluya!
Amen.
Na kitu kinachofichuka.